Kwa hiyo wamekaa wamedanganyana huko bwana, hebu tujaribu hapa kwa sababu sasa hizi tunamuona kama kapotea potea fulani hivi. Hebu ngoja tumjaribu tuone uwezo wake. Sasa basi wao wamemleta kocha kutoka Nigeria, kocha Tipo tunamjua. Mi kocha wangu kocha Dunga na kocha Pendeza hapa wamemtoa mzee Jensi kutoka China, wamemleta na treni hapo Big Plaza. Kila pigo langu mimi napiga, napiga bila kulewa, mimi siwezi kupigana bila kulewa, siwezi kupiga.
Kwanza una kizibo hapo.
Side, umemsikia eh?
Kumaliza tena pale tukapige mbili. Raundi ya ngapi? Utammaliza huyu.
Huyu bondia kama Tanzania mumjui, kwenye linki yetu huyu bondia namba 3, mimi bondia namba 6.
Eh.
Kwenye umri mimi ni kaka, ila kwenye renki huyu ni kaka yangu na namheshimu. Nimepigana na Saidi Bwanga, pigana na Bibu Pengo, pigana nchi mbalimbali za Kiafrika na Ulaya, nimepigana mimi, lakini sijawahi kukutana mechi ngumu kama hii. Leo nikiambiwa nirudiane na Loren Japhet, Saidi Bwanga au Juma Choki, bora nicheze na Choki kuliko kucheza na Kifaa. Kwa hiyo nimejiandaa na nipo chini yake kama mdogo wake kwenye fight. Ni bondia mkali na ni mzuri na ni mheshimu. Nimefanya mazoezi, inshallah kiongozi wetu Zayumba kasema mshindi katika hii fight amdai, na kiongozi CEO wa Tanga Fresh naye katoa maneno yake kwamba mshindi katika hii mechi amdai na deni lake.
Eh.
Insha Allah Mwenyezi Mungu afanye wepesi, anijalie nirudi katika ubora wangu kesho. Kesho mdogo wangu njoo ucheze ngumi, usiogope, usiogope jina, cheza ngumi. Wa Tanzania juzi wameona ngumi, lakini ngumi hazikuwa na burudani, wana kiu. Juzi wameona ngumi, kuna watu wamepigana juzi hawajaikata kiu wa Tanzania, ila Zayumba akasema kwamba kaeka mtego, kuna mtego wa Saidi Mkola na Saidi Hakimu. Hii mechi itakuwa kali sana hapo kwamba itafunika mechi zilizopita. Kwa hiyo kwamba Zayumba kawaletea burudani, nadhani mtafurahi dogo chipukizi, na ni bondia mkali. Kamwangalie kwenye rekodi yake, ni bondia mzuri.
Kwa hiyo Mkola, kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba ukiachana na fedha mmelipa kwa ajili ya mechi kila mtu, kesho maana yake kuna ahadi nyingine, yeyote atakayeshinda anaondoka na mzigo, si ndio? Eh bana,
TV. Bana Mteze, kabla sijampandisha wakati tegemezi na kuomba uje jua.
tupandishie wasiwasi. Eh. Tegemezi njoo, njoo tegemezi.
Lakini nimegundua make aliongea yenyewe Zayumba amesema atatoa zawadi.
Eh. Ana akili zake.
Mlevi anakumbuka zawadi tena, inakuwaje hii mambo? Naam.
Bana, tuna ndugu zetu wapiga nao story kidogo.
Bwana Tegemezi Okta ndio huyo hapa kutokea GSDA pamoja na Okta LED TV.
Yeah. Okay.
Ahadi yako iko vipi kwa mabondia? Tumekuleta kwa muda huu kwa sababu hawa wameliongelea hilo, lakini kiujumla wake ipo vipi? Karibu.
Bana, sisi Okta pamoja na GSDA ni watengenezaji wa TV hapa nchini kuanzia nchi 21 mpaka nchi 100. Tumeamua kuungana na Mafia katika kupromote mchezo wa ngumi kwa sababu inawapa nafasi vijana kuonyesha uwezo wao. Sasa sisi kila mshindi atakayeshinda tutatoa TV nchi 40 kwa kila mchezaji atakayeshinda kesho.
Hiyo imekaa vizuri, asante sana Mkola. Sasa sio kesho itokee ndo bahati umeshinda TV alafu kaichezee karata tatu.
Hapana bwana, kutokana na kwamba na kwanza mimi nashukuru kwa Okta kutuletea promotion kama hii. Ina maana vijana sisi wanatumotivate tujitume na tuoneshe mchezo mzuri. Kwa upande wangu.